Lala zako unaamka pap, umechafua shuka, sijui imewahi kutokea. So mwana anauliza hii issue inasababishwa na nini na muda gani hii issue inatakiwa kuwa imekoma. So nitakupa sababu. Sababu ya kwanza ya kupata hii issue huwa ni mabadiliko ya homoni. Mwili unapofikia kipindi cha balehe kwa wanaume na kwa wanawake kipindi cha kuvunja ungo, huwa kuna homoni zinaongezeka. Kwa wanaume tunaita testosterone, kwa wanawake tunaita estrogen. Homoni hizi zinaongeza hamasa ya kingono, kitu ambacho kitazalisha mbegu kwa wingi na kumfanya mtu awe tayari au awe na hamu sana. So kukosekana kwa ngono inaweza kampelekea usiku kupata hiyo wet dream. Ishu ya pili ni swala zima la kukosa ngono kwa muda mrefu. Hii sana sana kwa wanaume. Ikiwa hujafanya muda mrefu, hizi sperm kumbuka zinazalishwa, zinakuwa zinazalishwa kila siku. So kibubu kikijaa, chances za kupata hii wet dream huwa ni kubwa sana. Ishu ya tatu ni mawazo ya kingono. Yaani unakuta mchana umespendi muda mwingi unafikiria hilo tendo na haujapata. Umespendi muda mwingi unaangalia pornography, unafanya vitu ambavyo vinahamasisha au vinauandaa mwili kupata zoezi hilo alafu haupati. Maana yake usiku kuna uwezekano mkubwa wa kupata zoezi hili. So kwa sababu hizi utagundua ya kwamba hakuna umri au kikomo cha kusema ya kwamba wet dream zitakuwa labda ukifikisha miaka 20 na ngapi, 30, 40 tutakuwa imekoma. So long as bado upo na nguvu za kufanya tendo hilo, chances za kupata ndoto hii ni kubwa ikiwa utakuwa subjected kwenye sababu nilizoziorodhesha hapo nyuma. Share makala hii na mwana fan, labda naye atajifunza, lakini vile vile kushare hata na mwanamke naye, kwa sababu zinawahusu moja kwa moja. Hii ni SwahiliMedics. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.